Waambie. Mbali sana huko, mbali sana gari ziko. Gari ziko mbali sana, tupate gari. Fanya hivi. Zuia hapo. Zuia hapo. Wewe zuia kwanza gari.
Ndugu zangu Wananguruwe, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa nimekuja mbele yenu ndugu zangu Wananguruwe. Nimekuja kumwombea kula Muhammad Mfaume Kiokote awe diwani katika kata hii ya Nanguruwe. Kwa nini tumekuja mbele yenu kuomba kula? Mimi Shamsia ninawashukuruni sana. Mulinipa kula nyingi za kutosha, nikawa mbunge katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Watu wa Nanguruwe hapa mlinipa kula nyingi kweli kweli, na kula hizo hazikutoka kwa watu wa kafu tu, kura hizo zilitoka kwa watu wa CCM na waheshimuni sana, shikamoni. Lakini kura hizo nilipewa na watu wa Chadema, kura hizo nilipewa na ACT Wazalendo, kura hizo nilipewa na wasiokuwa na vyama wote. Mimi nawashukuruni sana, na ndio maana ndani ya kipindi changu cha miaka 5, nyinyi wenye mashahidi, mimi sina mambo ya vyama, niko hapa kwa ajili ya maendeleo katika jimbo letu. Mumeniona ndani ya kipindi cha miaka 5 sikuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Mimi Shamsia ni kiongozi. Ukiwa kiongozi usiangalie matabaka ya vyama, wote lazima uwaheshimu kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu. Ndugu haki sawa iende kwa nani? Na wale wasiojua haki, jamani, raha sio raha. Yaani wananchi mnaniambia nisiongee sana, maana yake ni nini? Nilifanya kazi ipasavyo. Uongo kweli? Haya, mimi sina cha kuongea. Watu wa Nanguruwe, tulikuwa na shida ya maji, maji tumepata hatujapata? Watu wa Nanguruwe, tulikuwa na shida ya ofisi za vijiji, hatujapata tumepata? Watu wa Nanguruwe, niseme nini? Naomba mnitume, naomba mnitume aliyobaki Niende nikapambanie kitovu cha halmashauri ya wilaya. Na Nguruwe kiwe halmashauri ya kitovu cha wilaya, kwa sababu mengi nimeyafanya. Yaani nafikia hatua sina cha kuzungumza, kwa sababu kila kitu hapa mimi nilifanya. Hapa ni palipanda mimi. Uongo kweli? Hapana, hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hapana. Ndugu zangu wana Nguruwe, wangapi mnasema ikifika siku ya tarehe 29 mtarudisha mimi mjengoni? Wangapi?